Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa wenzangu ambao tumehudhuria leo. Huu ni mwendelezo wa darsa yetu ya USUULUL-FIQH, na hii ni sehemu ya saba kama sikusahau, katika kitabu chetu cha Imta'ul Uquli Birawdatil Usul, tukiwa katika juzu ya kwanza. Na leo darsa yetu tutaanzia almandubu. Talitazama neno almandubu. Almandubu, hili neno mandubu hili maakhudhu minan nadbi, limechukuliwa kutoka kwenye neno annadbu. Wanadbu fi lughati, na neno annadbu katika lugha, adduau ila alfi'li, ni kuitiwa kufanya tendo. Adduau ila alfi'li ni kuitiwa kufanya tendo. Hiyo ndiyo maana ya neno mandubu katika lugha. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH juu ya neno mandubu, wao wameliarifisha wakasema, huwa matlubu, nalo ni takwa, la yudhammu tarikuhu mutlaqa, halaumiwi mwenye kuiacha mandubu moja kwa moja. Waqila, na imesemwa mandubu huwa ma yuthabu ala fi'lihi, nalo ni jambo ambalo hulipwa thawabu juu ya kulifanya, wala yuaqabu ala tarkihi, wala haadhibiwi juu ya kuliacha. Nahu tahiyatul masjidi, mfano wa hii sunna ya tahiyatul masjid, mtu ukafika msikitini ukaswali rakaa mbili, huo ndio mfano wa mandubu. Waqad dhahaba aljumhuru, na kwa hakika wamekwenda jumhurul ulama ila anna almanduba, katika kusema kuwa mandubu maamurun bihi haqiqa, ni jambo ambalo limeamrishwa hakika na wala si majazi wala taawili. Pakitamkwa mandubu, maamurun bihi haqiqatun, ni jambo lililoamrishwa hakika. Wa ankara dhalika qaumu, na wakaipinga kauli hiyo baadhi ya jamaa, na walioipinga ni al-Imamu al-Karkhi na Abu Bakari Razi, wao wamepinga hao. Faqalu, wakasema al-amru khasu bilwujub, amri ndiyo inayohusika na wajibu wala si mandubu. Amri ndiyo inayohusika na wajibu. Wastadallu biqaulihi ta'ala, na wakastadili kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au adhabun alim, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake kupatwa na fitna au adhabu kali. Kwa hiyo kumbe amri ndio inahusika na wajibu, kwa sababu mtu akiacha amri ndiye huadhibiwa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema antusibahum fitna au adhabun alim. Kwa hiyo wakastadili wakasema amri ndio inayohusika na wajibu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laula an ashuqqa ala ummati, lau isingelikuwa kuwaonea tabu umati wangu, au lau isingelikuwa kuwahurumia umati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha kupiga mswaki. Hadithi inamalizikia inda kulli salati, wakati wa kila swala angewaamrisha wapige mswaki. Maa annahu nadabahum ilaihi, pamoja na kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita wao walifanya hilo jambo la kupiga mswaki. Lakini kwa nini kasema hivyo? Kasema angewaamrisha amri ya wajibu, lakini badala ya kuwaamrisha amri ya wajibu akawaitia katika sunna. Kwa hiyo pia aya hii, hadithi hii inathibitisha kwamba al-amru khasu bilwajib, amri ndiyo inayohusika na wajibu. Walianna al-amra iqtidaun jazim, na kwa kuwa amri ndiyo takwa la lazima, la takhaira ma'ahu, hakuna khiari pamoja nalo. Wa fi nadi bitakhyiri, na katika sunna kuna khiari. Kwa hiyo katika amri, amri ni iqtidha, ni jambo la lazima mtu afanye. Iqtidha'u jazim ni takwa la lazima, la takhaira ma'ahu, hakuna khiari pamoja na takwa hilo la amri. Wa fi nadi bitakhyiri, na katika sunna kuna khiari. Kwa hiyo utaona tofauti ya mandubu na jambo ambalo ni maamur. Amma aljumhuru, ama jamhuri ya wanawazuoni, faqad istadallu limadhhabihim, wao wametoa dalili kwa kuthibitisha madhehebu yao, bi anna al-amra talabu, kwa kusema kwamba amri ni takwa, walmandubu matlubu, na mandubu ni jambo linalotakiwa. Sasa kuna tofauti gani? Wakasema al-amru talabu, amri ni takwa, walmandubu matlub, na mandubu ni jambo lenye kutakiwa. Kwa hiyo kana kwamba ni vitu vinavyofanana. Walianna Allah ta'ala, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, amara bil adli wal ihsan, ameamrisha watu wafanye uadilifu na wafanye ihsani, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa ndugu jamaa. Wa min dhalika ma huwa mandubu, na miongoni mwa hayo yapo ambayo ni mambo ya kimandubu, yapo kwa sababu uadilifu na ihsani si yote ni mambo ya wajibu. Kuna mengine katika uadilifu na ihsani ni mandubu. Kwa hiyo utaona mandubu kwa kauli ya jumhur, wao wanasema pia ni maamuru bihi, ni mambo yenye kuamrishwa kwa hoja hii. Waqad raddu ala almukhalif, na kwa hakika wamemjibu huyo mpinzani, bi anna qawlahu, kwamba kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanakhalifu kunako amri yake. Wakasema wa in kana yadullu ala anna al-amra yaqtadhi al-wujub, japo kuwa kauli hii inajulisha ya kuwa amri inahukumilia wajibu, lakin la mani'a min annahu qad yusrafu ila al-mandubi bidalili, lakini hakuna kizuizi hutokea ikapondolewa hiyo amri kwenda kwenye mandubu kwa dalili. Na ndio maana kuna kanuni inayosema kullu amri yaqtadhi alwujub, kila amri inahukumilia wajibu, illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, isipokuwa yatakapokuja yale mambo yanayoweza kuipondoa amri hiyo kutoka kwenye wajibu. Kwa hiyo amri ya wajibu huwa inapondolewa kwa dalili, lakini basi itabakia kuwa ni amri. Hata kama imepondolewa kwa dalili ikaenda kwenye mandubu, bado itakuwa ni amri. Wa amma qauluhu alayhi salam, na ama kauli yake Mtume amani iwe juu yake aliposema la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha kupiga mswaki.
Falmuradu bihi, kinachokusudiwa kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrul ijab, angewaamrisha amri ya wajibu, lakini badala yake hakuwa amewaamrisha amri ya wajibu, akawapa amri ambayo ni ghairu jazim, amri ya mandubu, amri ya sunna. Wa amma kaunu al-amri la yaqtadhi at-takhayyiri, na ama kile kitendo cha kuwa amri haihukumilii khiari, fa khata'u, ni kosa, bidalili thubuti alwajib almukhayyar, kwa dalili ya kuthibiti wajibu uliowekewa khiari. Ikiwa kuna wajibu uliowekewa khiari, huwezi kusema kwamba amri haihukumilii khiari. Ule wajibu uliowekewa khiari ni amri, lakini mtu ana khiari ya kufanya moja katika hayo mambo yaliyowekewa khiari. Ma annahu law salimna anna alwajiba la takhayyira fihi, pamoja na kuwa lau tutasalimu amri tukakubali kwamba wajibu hauna khiari ndani yake, tukikubali hivyo, fakadhalika almandubu la, basi hivyo hivyo mandubu na yenyewe haina khiari ndani yake. Kwa nini haina khiari? Lianna takhayyira istiwa'u alfi'li watarki, kwa kuwa khiari ni kulingana kufanya na kuacha. Linapokuwa jambo ni khiari, basi wewe unakuwa umekhiarishwa baina alfi'li wa tarki, ambapo kwenye sunna haiko hivyo. Kitu kishakuwa sunna, wewe watakiwa ukifanye, lakini kitu kishakuwa khiari, wewe umekhiarishwa, ukifanya sawa, ukiacha sawa. Kwa hiyo huwezi ukasema mandubu ina khiari, mandubu haina khiari. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mandubu sunna. Kuna baadhi wanasema maamuru bihi hakika, ni jambo lililoamrishwa hakika, na kuna wengine wanasema hapana, mandubu haijaamrishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni takwa lisilokuwa la lazima. Leo tutakomelea hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia tutaendelea katika sehemu yetu ya 8 hivi, ambapo tutakuja kuzungumzia almubah. Ndugu mtazamaji, darsa hii tunaifanya ili iwe ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea kwa wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, mzee wangu, baba yangu mzazi, mzee Ramadhani Ndaki, pamoja na mama yangu mzazi Bi Zainabu binti Andrea. Yoyote atakayezipitia darsa hizi akanufaika japo kwa uchache, asiwache kuwafanyia ikhlasi japo tatu wazazi wangu, na thawabu za sura hizo aziwasilishe kwa wazazi wangu, awaombe maghfira na awarehemu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ni waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.